Nzuri ambaye Bwana ameitengeneza ili tukaweze kuendelea kumuita na tukaweze kuendelea kutangaza neno la Bwana. Asubuhi ya leo ninashukuru Bwana umbali ametuleta. Ninawasalimia wote wasikilizaji, washirika wote, nimewamiss God. Mungu awabariki sana na endelee kuwatenda mema. Ninatazamia siku ile tutarudi tena kanisani mwa Bwana, tukamshangilie na tukamuite tena, tukamchezee na tukafurahie, na ninajua Bwana anaenda kutekeleza kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa majina ninaitwa Elder Lucia na nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana. Ameendelea kuwa mwaminifu katika maisha yangu na maisha ya jamii yangu. Bwana awabariki sana. Somo letu la leo la Kiswahili linatoka katika Zaburi 125. Zaburi 125, Bwana anasema nini? Sisi ni kama mlima Zayuni ambaye hakuna kitu kinaweza kututingiza, ambaye hakuna kitu kinaweza kututoa mahali pale. Wakati tumeokoka na tunamjua Bwana, hivyo ndivyo Bwana anavyozunguka mlima wake. Yeye ni Mungu ambaye ataendelea kutuzunguka, atatuzingira na damu ya mwanaye Yesu Kristo, atatuficha kwa sababu yeye ni Bwana. Wacha tuwe na tumaini asubuhi ya leo ya kwamba tunapomtumainia Bwana hakuna kitu kitatutingiza, hakuna jambo ambalo litakuwa kubwa, hakuna mambo hatuwezi kutii, kwa sababu wakati unamtegemea Bwana wewe u tayari kutii. Kutii ile serikali iko wakati huu, kutii mambo yale yanaambiwa, sababu wewe unayemjua Bwana na unayemtegemea Bwana, wewe unayemngojea Bwana kwa ajili ya kila jambo, kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukurejesha, huyu Mungu ni Mungu mzuri, sababu unapomtumaini, tunapoweka tumaini letu kwa Bwana, hakuna kitu kitatuondoa mahali pale, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Bwana ambaye habadiliki. Yeye ni Mungu ambaye anatenda mambo mazuri kuchao. Yeye ni Bwana ambaye anakujali wewe mahali popote ulipo, haijalishi hali. Wewe mtumainie Bwana. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, ni kama Israeli ambaye imezungukwa na milima. Wanaomtegemea Mungu hawa ni kama mlima Zayuni, hakuna kitu kitawaondoa mahali pale. Mlima hakuna siku umesonga. Kwa hivyo nasi wacha tumtegemee Bwana kama Wakenya, kama watu wanaomjua Bwana. Sisi si mayatima. Yesu alikufa kwa ajili yetu na amefufuka, na anasema yeye ndiyo njia, na anasema yeye anatuangalia wakati wote. Biblia inasema ya kwamba Mungu anatuchunga kama uma la jicho. Wewe msikilizaji, mahali uko na katika hali yako, kumbuka asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anakuangalia na anakujali. Anajali masilahi yako, anajali wewe kama mwanadamu. Ametupatia kazi ya kufanya, ya kuendelea kumuomba. Ameturejesha katika manyumba yetu, tukafikirie, tukatafakari kama jamii, Mungu anataka nini? Mungu anasema nini wakati kama huu, wakati amerejesha familia pamoja? Wewe mzee umezoea kutoka, unashinda huko. Wewe mama unaondoka, watoto wanaenda shule, wengine wako boardings. Hakuna wakati mwanadamu amekuwa na wakati wa kupumzika. Inafika wakati Mungu anasema sasa ni wakati wa kukaa pamoja kama jamii na kumuita Bwana na kumngojea Bwana na kujua ya kwamba si kazi zetu ama si mambo yale tunafanya kila siku ambayo inatuweka hai, ni Mungu mwenye uhai mwenyewe. Yeye ndiye hutushughulikia, yeye ndiye anatengeneza hizo njia za kazi, yeye ndiye anatengeneza hiyo familia. Kwa hivyo hiyo familia idhamini. Wewe kama mama, chukua nafasi yako, mtumainie Bwana. Mama amtumainie Bwana, nyumba yake haitayumba yumba, kwa sababu wakati wote kuna shida, anajua mahali pa kukimbilia. Anajua mahali pa kukimbilia ni kwenye magoti, na kila suluhisho linaenda kupita. Kama ni watoto, wacha tuendelee kuwasaidia kutisho na kuwaongelesha. Ni wakati mzuri wa kukaa na watoto wetu na kuwaelekeza, Kwa hivyo wewe mama, chukua nafasi yako, mtumainie Bwana katika kila jambo. Huu si wakati wa kuuliza mzee ati wewe ndio uko supposed kuleta, ataleta kutoka wapi na kumefungwa na mambo yote yamesimama. Wacha tulie mbele ya Bwana, tumngojee Bwana. Kile Mungu ametupa tutumie vizuri. Sisi ametuweka pale kama watu wa kuangalia zile vitu Mungu ametupatia. Wacha tuwe watu ambaye watachunga kile Bwana amekupatia. Hiyo kidogo amekupatia iangalie katika jina la Yesu. Na Bwana anaenda kukubariki wewe mama, anaenda kubariki uzao wa tumbo yako, watoto wako watainuliwa, haijalishi wakati ni mgani, ni mgumu ndio, lakini Bwana yungali kwenye kiti. Yeye haondoki, yeye habanduki mahali pale, yeye bado anakuangalia. Mzee, haujazoea kuwa katika nyumba, ninakuja kukuencourage today. Kuwa pale na watoto wako na mama, chukua nafasi yako ya mzee, fanya kazi zako ukiwa pale bila kulalamika, bila kusema mambo mengi. Katika nyumbani kuna mambo mengi ambayo hutendeka, vitu zinaanguka, watoto wamelia, mambo imetendeka. Haya mambo yote yasikutoe kwa Bwana, haya mambo yote yasikutingize. Simama na neno la Bwana ya kwamba wamtumainie Bwana ni kama mlima Zayuni, hakuna kitu kitawatingiza. Nyinyi watoto mahali mnanisikia, endelea kuomba, endelea kumtumainia Bwana, mtarejea shuleni hivi karibuni. Bwana anakuja kuondoa hili janga, sababu Kenya tunamtumainia Bwana. Sisi tunamjua Yesu aliyetuita na akaanza kazi mzuri ndani yetu, ni yeye anakuja kumalizia. Sisi ni kama mti uliopandwa kando na mto, hakuna kitu kinaweza kututingiza. Wakristo wenzangu, wacha tusimame na neno. Miujiza ya Bwana itatendeka katika familia zetu. Nchi yote na dunia yote imesimama kwa ajili ya wewe na mimi, ili Bwana akanene nasi, ili Bwana akatekeleze kile anataka. Wacha tuendelee kumtumainia Bwana, kutubu dhambi kama ni kitu tulifanya, kama wachungaji, kama washirika, kama serikali. Kila mtu achukue nafasi yake wakati huu mgumu, ili kwa pamoja tunapoweka vichwa vyetu na kuangalia juu na kumngojea Bwana, ninakwambia hili janga halitamaliza Afrika. Hili janga linajua sisi Afrika tunamtegemea Mungu. Sisi bila Mungu hatuna jambo lingine. Sisi hatuna jambo lingine. Tunainua tu macho yetu juu. Asubuhi tunaondoka. Unaondoka unaenda kwa mjengo, hujui ni gani. Bwana anatengeneza njia. Unaamka asubuhi mama, unaenda sokoni, hujui mteja atatoka wapi. Tunamtegemea Bwana na Bwana anamleta. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu na angali kwenye kiti chake. Hata saa hizi ametukusanya manyumbani. Yeye ana jukumu ya kuendelea kutusaidia na kutubariki. Kwa hivyo nimekuja asubuhi ya leo kukutia moyo, kukuambia mtumainie Bwana, sababu tunapomtumainia Bwana tutakuwa kama mlima Zayuni. Hakuna kitu kitatutingiza, hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu. Lakini wakati tunaweka wasiwasi, wakati ule mioyo yetu inaanza kujiuliza kesho kutakuwaje, wewe haujui kesho yako, lakini Bwana ana kesho yako, anakujua vizuri, anakufahamu vizuri, anakuja kutenda jambo kwa ajili ya hali yako. Asubuhi ya leo nimekuja nikisema ya kwamba hata superpower Amerika kule mambo ni haya haya, hakuna mahali pa kutorokea. Ukienda kote Afrika mambo ni haya haya, hakuna mahali pa kutorokea, mipaka imefungwa, kila kitu kimefungwa. Kwa hivyo turejee kwa Bwana. Mungu anasema rejeeni kwangu, nami niliyowaumba kwa ajili ya mpango mzuri, ninaenda kutenda jambo kwa ajili yenu. Ni wakati wa jamii kurudiana, ni wakati wa watu kutafakari na kusema Bwana alianzisha familia anasema nini kuhusu familia. Watu wamekuwa busy, dunia imekuwa busy, kila mtu amekuwa busy. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kumwangalia Bwana. Wakati huu ni wakati wa kutafakari, kukaa pale nyumbani, pumzika, fuata mambo yote ya serikali inayosema, na ninajua Bwana anatumia serikali yetu mchana na asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana anaenda kutenda mambo makubwa. Tunaendelea kushukuru Bwana Kwa ajili kila project imesimama kwa ajili ya huyu mwanadamu. Bwana akitaka kumrejesha katika uwepo wake. Bwana hata asubuhi ya leo anaokoa. Asubuhi ya leo, wewe mchungaji usichoke, peleka neno. Wewe mwinjilisti, fanya kazi yako. Wewe muombezi, piga magoti, endelea kumlilia Bwana. Wewe mwalimu wa neno, endelea kufundisha neno katika mtandao, na Bwana ametengeneza nafasi mzuri. Hatujui kama hakungekuwa mitandao kungeenda aje, lakini sababu Mungu alijua wakati na saa kama hii, akaweza kuweka haya maarifa ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ameendelea kuwa mwaminifu, ameendelea kuwa Mungu mzuri, ameendelea kutuponya. Miujiza inatendeka kila siku, mambo yanaendelea vizuri. Bwana huyu na Mungu huyu wetu anaendelea kutusee through hata hizi siku 21 ambazo zimeongezwa tukakae katika manyumbani kwetu. Anaendelea kutupigania, kila virus inaenda kukauka katika jina la Yesu Kristo. Wakati ule measles ilikuwa, tukiwa tunafanya kazi kwenye hospitali, wakati mwingi tulikuwa ndio tunalea watoto wetu ni wadogo, tulikuwa tunajiuliza sasa itakuwaje, lakini Mungu aliendelea kutulinda. Mungu aliendelea kufanya kazi yake na hata kukapatikana na suluhisho ya kwamba leo measles is not si jambo ya kufanya watu ukambi, ni ugonjwa wa kawaida. Kwa hivyo Mungu huyu ni Mungu mwaminifu, ana jawabu kwa ajili ya COVID, anakuja. Yeye ni Mungu wa ajabu. Achana na mambo mengine yanatumwa, yanaambiwa ya kutuvunja moyo. Wacha sisi tuendelee kuangalia juu na kungojea Bwana, kusikiza neno la Bwana na kusoma neno la Bwana, kukaa na kutafakari mambo ya mbingu, na Bwana anakuja kutenda mambo mazuri. Wewe kijana ambaye unajiuliza mimi niko peke yangu, wewe mama ni mayatima, uko peke yako katika ile nyumba, wewe mtoto ambaye ni orphan, Mungu ana suluhisho lako juu yako. Usijali, yeye anajali mayatima, yeye anajali watoto wale hawana wazazi, yeye anajali kila mtu katika nafasi yake. Wewe unayetaka kufunga ndoa usijali, wakati wako unakuja. Our God, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu, Mungu ambaye haangalii mipaka, anakujua, anakufahamu. Haya maswali yote anaenda kujibu. Wakati usio mrefu mambo yanaenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo. Wakati ule wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, waliendelea kuzaa, waliendelea kufanya ndoa, waliendelea kufanya mambo yote licha ya ugumu uliokuwa Misri. Hata sisi tusichoke, tusikufe moyo, wacha tukaendelee kufanya jukumu zetu zile Mungu ameweka ndani yetu, na najua Bwana anaendelea kutenda mambo mapya na mambo mazuri. Wewe uliye na kitu, saidia mwenzako. Mungu ni wa upendo. Wacha ukafikie mtu. Wewe unayehisi njaa, fikia mtu, usinyamaze. Wacha tuwe kama yule mama ambaye alikuwa anafuata jaji kila siku, anamuita, anamwambia mimi nimekuja, nina kesi, mpaka huyu akaguzwa akaweza kufanya jambo. Hata wewe usinyamaze na njaa, usiache watoto wahisi njaa. Endelea kupiga kelele, endelea kuitana barabarani na mitaani, endelea kupigia watu simu, endelea mpaka upate suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anatumia sauti zetu, anatutumia kama wanadamu kwa ajili ya mmoja na mwingine. Wacha upendo wa Kristo ukaendelee kuenea. Wacha upendo wa Kristo wakati kama huu hatuko pamoja uendelee, usizime moto. Wacha maombi yaendelee, usizime moto katika jina la Yesu Kristo. Kuna tumaini kwa wanaomngojea Bwana, kuna tumaini kwa wanaompenda Bwana, kuna tumaini kwa wanaokimbilia kwa Mungu, sababu yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye ana jawabu ya kila jambo letu asubuhi ya leo. Wewe mzee umepoteza tumaini, ninakwambia inuka, osha uso wako, muite Bwana. Wewe mama umepoteza tumaini, inuka. Wewe kijana inuka, muite Bwana. Huu ni wakati wa kumtazamia Bwana. Nashukuru Bwana kwa kazi mzuri ambaye ameendelea kufanya katika nchi yetu. Tumemuona katika njia iliyo ya tofauti. Tumemuona akiwa mlinzi wetu. Tumemuona akitumia Ministry ya Health, Akitumia askari wetu. Wewe uko katika ile kazi, fanya kazi yako ukitumainia Bwana, ukijua Bwana ndio mlinzi wako, ukijua ya kwamba Mungu ndiye anaye suluhisho. Na kuna jambo unaweza fanya watu wasikulipe, kuna kazi unayoweza fanya watu wasiione, lakini Mungu aliye juu mbinguni, yeye anasema anaona, yeye anakuja kulipa. Wakati anakuja kulipa, ulimwengu utashangaa, watu watashangaa, sababu yeye ni Mungu. Wacha tuwe na tumaini, wacha tujivike tumaini la Bwana juu ya maisha yetu, na Bwana ataendelea kutenda mambo ya ajabu, sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ndiyo kimbilio letu kuchao na wakati wote na milele, na tutaona kesho yetu itakuwa mzuri, na Bwana ataendelea kutenda mambo makubwa. Nashukuru Bwana kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Ninamuinua na kusema yeye ni mwaminifu. Ninashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wetu Edward ambaye ametupa nafasi ya kuja mbele yenu na kuambia na kuleta habari njema. We are a church sisi ni kanisa ambalo si ukuta. Sisi ni kanisa ambalo ni la kutoka nje na kufikia wewe mtu ambaye unapitia mambo mazito. Inuka, jivike nguvu, jivike amani, jivike imani, na Bwana anaenda kukuonekania. Ninashukuru Bwana kwa ajili amekuwa mwaminifu, na mshukuru kwa ajili ya neno lake asubuhi ya leo. Asante sana wasikilizaji wangu. Mungu awabariki sana na wainue, awafiche kwenye mwamba usiotingizika ambaye ni Yesu Kristo. Stay safe mahali huko, kaa ukiwa umelindwa na Yesu. Mahali huko kaa ukimtegemea Bwana. Tuendelee ku keep distance, tuendelee kufanya mambo yote ambayo serikali inataka tufanye. Itakusaidia wewe, itasaidia yule mwingine. Na sababu Mungu ni upendo, na sababu Mungu anatupenda, hata sisi tukipendana mambo yatakuwa ya ajabu, sababu tutajali mtu na mwingine. Bwana awabariki sana, aendelee kuwainua. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu pamoja nasi. Wacha niombe. Baba, ni asanti. Nakabidhi kanisa lako mikononi mwako, nakabidhi Kenya mikononi mwako, serikali na watu wote Baba, Afrika na dunia kote, ya kwamba Bwana neno lako ambalo ni imara, mfalme wa ajabu ambaye linasema mfalme wa ajabu, tukakutumainie. Asubuhi ya leo tunasogea kwenye kiti chako, achilia nguvu na uwepo wa Roho Mtakatifu, malaika wa mbingu walindao watu wote, ambao ulinda watoto, ambao huinua nchi. Baba, watu wako wakakurudie, watu wako wakakutumainie. Na Bwana, ninajua unakuja kutenda mambo makubwa, na kesho yetu mfalme tunajua ni mzuri. Asante umbali umetuleta, asante umbali unatupeleka, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Katika skrini yetu kuna namba ziko pale, tuendelee kumtolea Bwana, tuendelee kufanya kazi ya Bwana, tuendelee kutekeleza yale Mungu anataka tutekeleze, na tunapotekeleza Bwana anakuja kutenda mambo makubwa, sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni kimbilio milele. Shalom, shalom. Bwana wabariki na watende kuwa na wiki mzuri ambayo imejawa na fanaka katika jina la Yesu.